Alfawaid, ama faida zinazopatikana kutokana na hadithi hizo zote na ubora wa mwenye kufunga kama tulivyosikia kwenye hadithi zote hizo. Faida ziko nyingi, lakini tajitahidi kuweza kukumbusha chache miongoni mwa faida hizo. Ya kwanza, fadlu siyami sita min Shawwal wa annaha ma'a Ramadan ta'dilu siyama ad-dahr. Faida ya kwanza ni kuwa tunafaidika kuwa atakayefunga siku sita za ndani ya mwezi huu wa Shawwal na ili hali amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi mtu huyo kutokana na somo aina hizi mbili, mwezi mtukufu wa Ramadhan aliufunga na akafunga pia na hizi siku sita za Shawwal, anaandikiwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kafunga mwaka mzima. Faida ya kwanza. Faida ya pili, fadlu saumi yaumi lithnaini wal khamis, fadhila ya saumu ai saumu ya lendi na jedi. Kama tulivyosikia ubora wazo ni kuwa mtu matendo yake yanapandishwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ili hali mtu huyo amefunga, bimaana matendo yanapandishwa na analipwa pia kwa kile kitendo chake cha kufunga siku hiyo ya matendo kupandishwa kwa Allah. Kama tulivyosikia yanapandishwa ni siku ya kwanza na siku ya nne ambayo ni Alkhamis. Ama faida ya tatu, istihbabu siyami thalathati ayamin min kulli shahr, kuwa sheria yetu ya Uislamu imetupendekezeshea mtu kufunga siku tatu ndani ya kila mwezi katika miezi ya Kiislamu. Yani ni pendekezo, lakini sio lazima, na si kwamba mwenye hakuzifunga hizo siku tatu anapata dhambi. Hapana, ni pendekezo ili watu kujipatia thawabu na malipo ya kuandikiwa kuwa wamefunga mwaka mzima. Kwa hiyo tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe mengi miongoni mwa yale tusiyofahamu. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas katika nia zetu na katika utendaji wetu wa ibada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad